Ushakutana na mtu mwenye kazi asiyekuwa na vision? Ni muhimu sana kwa mwajiri yoyote kuwauliza watu na malengo gani kwa habari ya maisha yako. Achana na malengo ya kampuni. Mara nyingi waajiri kwenye interview wanawa interview watu kwa kuwauliza una mpango gani ama una malengo gani na kampuni. Wengi wao hawakumbuki kumuuliza mwajiriwa mtarajiwa kwa habari ya yeye ana malengo gani kwa ajili ya maisha yake. Kwa sababu unapoajiri mtu asiyekuwa na malengo kwa ajili ya maisha yake, maana yake hawezi kuwa na malengo na kampuni yako. Ambaye yeye anajiendea, kinachotokea ni kwamba yuko tayari kuacha kazi kwa sababu yeye mwenyewe hana vision, hana future kwa ajili ya maisha yake. Anaweza akakugomea bosi muda wowote. Moja kati ya changamoto za wafanyakazi kusumbua maofisini, kuleta kiburi na migomo ya ajabu ajabu, ni kwa sababu unakutana na wafanyakazi ambao they don't have vision. Lakini yoyote mwenye malengo ana chase dreams zake, ana maono. Kwa huyu mtu yoyote mwenye maono hawezi kuacha kuvumilia. Maandiko yanasema mwenye maono hujizuia. Maanake anaweza akajizuia baadhi ya mambo hata kama ana hasira, akiangalia familia inamtegemea, akiangalia na watoto na ana maono watoto wake wafike mahali, yale maono yanamfanya asikate tamaa.